Alhamis tarehe 18 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema ubabe wa tawala JKT Tanzania versus Yanga, wachezaji wanyukana Jamhuri, Yanga ya mgeuka Lamine Moro, Simba Sports Club ya mkana Morrison. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na TFF ya wapa tano waamuzi. Gazeti la Jiji lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Lamine gumzo kila kona, Arteta ataka Luiz abakie Arsenal. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Mkude awekewa ulinzi Simba. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JKT Tanzania Yanga zalazimishana sare Jamhuri, uongozi waomba radhi tukio la Lamine Moro. Diamond kumpiga tafu Babu Tale mbio za ubunge. Na habari nyingine nasema Simba watangazia vita Mwadui FC. Gazeti Uhuru michezo lenye likipambwa na habari kubwa nasema Zuchu Khadija Kopa kuipamba CCM. 2020 mwaka wa uchaguzi mkuu wa kumchagua rais, wabunge, madiwani Tanzania. Harmonize kuwasha moto. Twanga Pepeta kumuunga mkono JPM. Gazeti Mtanzania lenye napambwa na habari kubwa nasema Yanga chupu chupu kuchapwa Dodoma. Young Dee asema Mr Blue amenifundisha muziki. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Mkude chini ya uangalizi maalum. Na gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa nasema JKT Yanga ngoma ngumu Jamhuri. Wadau wapingana kumrejesha rais TPBRC madarakani. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yapunguzwa kasi, vurugu za tawala, wawili walimwa kadi nyekundu. Viongozi wajichanganya michango Ndanda. Sven awapa mzuka wa ubingwa Simba. Lewandowski asema sasa nataka taji la UEFA. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga chupu chupu, Azam FC yaipania Yanga, wamiliki Azam Complex wapongezwa, Mwadui waichimba mkwara Simba. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga waanza na winga wa Zahera, tukutane Taifa. Moja moja kati ya JKT na Dar es Salaam Young Africans. Sibomana atuliza pressure, Lamine alimwa faini. Sven astuka, Gadiel ala kiapo. La Liga Alhamisi, Real Madrid versus Valencia saa 5 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Man U Spurs mbona vita, Simba wampa surprise Mgosi, Fury Anthony Joshua washikwa pabaya. Na ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa nasema kiatu cha dhahabu Ulaya ni moto. Hapo kina Vardy, Messi, Mbappe wakiwania kiatu hicho cha dhahabu. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11. Simeone amfungulia Partey milango kwenda Arsenal. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema exclusive, Morrison anasepa Yanga, Waarabu waonyesha jeuri ya fedha. Yanga ya kwama Dodoma, Lamine Moro apewa kadi nyekundu kuikosa Azam. Sven ataka mabao ya mita 20 Simba Sports Club. Yanga kiungo milioni 90 asaini miaka miwili. Simba yazidi ujanja TP Mazembe Yanga. Na gazeti hili basi lina ile top 3 ya viongozi wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club wapo kileleni wakiwa na pointi zao 72, wakifuatiwa na Azam FC wakiwa na pointi zao 57, Yanga wakishika nafasi ya tatu wakiwa na pointi 55 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Basi Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.